Ni mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz ameweza kumjia juu bibie Aaliyah pamoja na Rita. Leo hii ameweza kufunguka vitu vingi. Cha kwanza kitu ambacho alichoweza kukisema, sikuwahi kutoka kimapenzi na bibi Rita, na hizo meseji ambazo yeye amekuwa akizisema mara kadha wa kadha, sijui ni kwa nini amekuwa akinizungumzia hivyo, na pia natamani kuweza kuelewa ni kwa nini anafanya haya yote. Kama kuwa na shida yoyote ni bora akisema na sio kuanza kumdhalilisha mtu mitandaoni. Hili jambo huwa linanikera na mara zote nimekuwa nikilizungumzia hili. Na pia kuna vitu vingi ambavyo vimetokea katika maisha, tunatakiwa kuweza kuwa na misingi na mikakati iliyo bora ili kuweza kuhakikisha maisha yetu yanabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, kwani kuna mambo mengi yanatokea na sisi wenyewe hatuelewi tuanzie wapi na tuishie wapi. Kuna mambo mengi ambayo binafsi yanaumiza sana na tunatakiwa kuweza kupambania na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Mimi binafsi ninasema kwamba sipendi kabisa haya yanayoendelea, hasa kwenye swala zima la Aaliyah. Nimekuwa nikizungumzwa na likizungumzwa sana. Kiukweli hili jambo linaumiza sana, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu maisha yangu yamekuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi, na natamani kuweza kutengeneza kesho yangu iliyo bora zaidi na sio kuanza kujifanya mjuaji sana. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo yalivyo katika maisha, na pia yatupaswa kuweza kuhakikisha maisha yetu yawe katika misingi na mikakati iliyo bora ili kuweza kutengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahia pia. Lakini mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona kaka yetu Diamond Platnumz ameweza kukasirika sana kwa hiki ambacho kinachoendelea kwa kipindi hiki. Hivyo yatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha tunakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora ili kuweza kufikia malengo ambayo tuliyoweza kujiwekea katika maisha. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi nikusii, naomba nikutakie siku njema na kazi njema. Naomba tukutane next time. Bye bye.